Wewe ni mtu ambaye unafuatilia mziki sana, mmoja wa washabiki wa mziki wa Buja Fravour. Ni yupi msanii ambao wewe unasema katika wasanii wa Buja Fravour ambao wewe unapenda sana sana kuliko wasanii wote wa Buja Fravour ni yupi?
Bila kwenda mbali, mimi msanii ambaye namwamini sana ni Kidumu.
Kwa nini Kidumu wakati kuna wasanii wengi sana wanafanya vizuri kumshinda hata Kidumu?
Kidumu kwanza ana uzoefu, si mtoto, na anajua kazi yake. Mimi na, yani anajiamini. Anajiamini. Cha kwanza anajiamini, cha pili anajua ni lipi la kufanya, kama ni kukosoa anakosoa, na wote tunampenda.
Lakini watu wanaanza kusema wewe unasema unampenda Kidumu kwa sababu Kidumu anaishi Kenya, kwa sababu Kidumu yeye anaishi Kenya, anaonekana na uzoefu sana wa kuimba na anafanya international music. Ndio sababu unampenda Kidumu kwa sababu anaishi Kenya.
Hapana, hata kabla hajaenda Kenya, mimi nilikuwa nampenda na ninamsapoti sana
Na kuna wasanii wengi sana wanaimba. Ni msanii gani ambao unasema ndani ya Buja Fravour hata aimbe vipi hauimpendi? Yaani msanii ambao unasema katika wasanii wote wa Buja Fravour mimi sipendi ni nani?
Lolilo.
Kwa nini Lolilo wakati Lolilo ana hit song nyingi, amefanya nyimbo nyingi sana mpaka iko hit mpaka leo?
Lolilo atafanye nini, mimi siwezi nikampenda, sababu hakuna vitu vya hatari ambayo anatuonyesha.
Lakini Lolilo ameenda kufanya nyimbo Tanzania, Lolilo ana collab nyingi amezifanya, ameshafanya collab na Diamond Platnumz japo ni kitambo. Wewe si unasikia kama ni msanii iko sawa?
Hata kama hivyo amefanya na Diamond, atafanya na nani, mimi siwezi nikampenda, sababu nani Lolilo hauwezi kumlinganisha na Kidumu. Kidumu ameshaendelea, anafundisha watu wengi. Ana nyimbo ambazo yani sijui muziki anaujua.
Kwa hiyo unasema Lolilo hata aimbe vipi wewe hauwezi kumpenda.
Siwezi hata kamwe, siwezi nikampenda.
Huyo ni ushabiki bana.
Mimi ni mshabiki sana, sababu mimi najua baadhi ya wasanii wakubwa wakubwa. Hata ukilinganisha Lolilo na huyu Big Farious. Farious alianza mziki nyuma ya Lolilo, lakini hivi ameshapaa.
Kwa hiyo unasema kati ya Lolilo na Farious wewe unachagua nani hapa?
Farious
Kwa hiyo unasema Lolilo yuko chini ya Farious.
sana sana.
Pia kuna wasanii chipukizi ambao wamechipukia, hao wasanii wako wanachipukia kwa sasa wanafanya vizuri. Wewe kuna msanii gani chipukizi ambao anakuja unasema huyu akiendelea atakuwa msanii mzuri?
Huyu msanii wa Rumonge huyu ambaye amepeleka award,
Unamaanisha nani? Unamaanisha Msamaria, unamaanisha Arnovichi, unamaanisha nani?
Msamaria angeliendelea vizuri kama alivyokuja hapo awali, angepita ta Lolilo
Kwa hiyo unasema Msamaria akija vizuri atakuja kumshinda Lolilo.
na mbali sana.
Lakini Lolilo ana nyimbo nyingi bana kuliko Msamaria.
Sisi hatuangalie nyimbo, tunaangalia jinsi mtu ambavyo anavyojishika na jinsi ambavyo anaimba na ana uwezo na uzoefu na nyimbo zake. Tunatakiwa tusikilize ni nini. Kama anaimba nyimbo ya love, anaonyesha vitendo.
Ina maana wewe unadai kuwa Lolilo yeye ni miayusho, lakini Msamaria anakuja vizuri sana.
Msamaria anakuja vizuri sana na akiendelea tunamsapoti sana.
Ni kitu gani unaweza kumwambia Msamaria kama nakutazama wakati kama huu kupitia Zabuja TV?
Msamaria anapasha kusogelea watu ambao kama ni wale Big Farious, anawaomba korabo, wanafanya korabo, anatafuta hata wale wa Kidumu hata kama wameshaenda nje ya nchi, anatakiwa atafute, atumie vyombo vya habari, sijui kama ni simu, wapigiane, wamupatie ujuzi ambao wanaoelewa ili apande na yeye.
Bana, shukrani sana.
Asante sana. Asante.